Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Kasi ya kugawaji wa vitambulisho katika mkoa wa Ruvuma NAMTUMBO mko nyuma, ndio mmeshika mkia. Sasa maelekezo ya serikali ni kila mtu ashiriki katika ugawaji wa vitambulisho hivi, kuanzia mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, kila mmoja ashiriki kwenye kata yake. Vitambulisho viishe kwa shilingi 20,000. Tumesikia kuna watu wameanza udanganyifu. Kuna watu wanapita pita kudanganya watu, mbona nipe 10,000 ili upate kinini kitambulisho. Ndugu zangu, niwaombe sana, tunapoenda kugawa vitambulisho hivi, tuhakikishe ile fedha ukipewa, ukipata iwe 20,000, iwe 40,000, iwe 60,000, ipeleke benki. Isitokee unasema nimepoteza hela ya vitambulisho. Yaani tena usiseme, iwe kimya kimya, wewe turudishie 20,000 yetu. Yaani kama umeiangusha sisi hatujui, sisi tunataka 20,000 yetu. Vitambulisho 10,000 ni milioni ngapi hizo? Milioni 200 zinatakiwa zitoke NAMTUMBO. Chonde chonde chonde, usiweke hela nyumbani. Tayari umegawa kitambulisho, peleka hela wapi? Benki. Unaweza ukasema ngoja nichomoe hapa kesho nitarudishia, ukaacha kurudishia. Hizi fedha za vitambulisho ni fedha za moto, kwa sababu vitambulisho hivi Mheshimiwa Rais amevitengeneza kwa hela ya Watanzania. Kwa hiyo na ukusanyaji wa fedha hii ni fedha ya nani? Ya Watanzania. Na yule atakayepewa kitambulisho hiki asibugudhiwe, asiwepo mgambo wa kwenda kumsumbua mfanyabiashara yule. Yeye anakivaa kitambulisho chake hapa, tunakiona, sema huyu tayari tumekwisha mtambua. Tunataka kile kitambulisho atakitumia kwa mwaka mzima, baadaye atakuza ule mtaji wake, na baadaye atakuwa mfanyabiashara wa kati, na baadaye mfanyabiashara wa juu. Ndugu zangu wana NAMTUMBO, mtu yoyote ambaye tutamkuta hana kitambulisho hiki, tunaamini yeye ni mfanyabiashara mkubwa, mtaji wake ni zaidi ya shilingi milioni 4. Kwa hiyo itabidi alipe ada na tozo zetu TRA.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.